Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Na jana tulisema kwamba leo ndo tutaanza rasmi kitabu chetu hichi na tutakuwa kwenye mlango babu afdalu siyami wa ghairihi, babu afdalu siyami wa ghairihi. Hadithi tulionayo hapa kwanza ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisali qalu ya Rasulallahi innaka tuwasil qala inni lastu kahayatikum inni ut'amu wa usqa. Warawahu Abu Huraira wa Aisha wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. ولمسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه فأيكم أراد أن يواصل فليواصل إلى السحر. Aha. Mlango huu ni mlango kuhusu swaumu iliyokuwa bora, swaumu iliyokuwa bora. Huu mlango unakuja baada ya mlango au kipengele kilichozungumzia mapendekezo ya kuharakia kufuturu, kufungua na kukawia kula daku. Kawaida watu huwa tunadhania kwamba uzuri wa ibada ni kufanya vitu vingi vingi, kufanya vitu vingi wakati mwingine bila mpangilio, bila maagizo maalumu ya mwekaji sheria Allah au mtume wake. Kwa hivyo mtu unadhania kusombasomba, kuzoazoa ndo ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Unataka ufanye, uliambiwa kufunga ni kuanzia inapoingia alfajiri mpaka jua linapozama. Sasa wewe unadhania kukawia muda mrefu bila kufungua ndio bora. Ndio bora hapo umetimiza, yani kama kupakia umeshindilia. Katika ibada hakuna kushindilia. Ibada bwana ni kama, kwa maana ya namna vile vile alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibada ilivyo watu naifanya vile vile alivyofanya Mtume, muda ule ule aliofanya Mtume, namna kiasi vile vile alipoishia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi nuhina anil ibtidai wa umirna anil ittiba, basi tumekatazwa kuzua, tumeamrishwa kufuata. Kwa hivyo hii hadithi iliyopita hapa inakuja kama vile kuoana na hii hadithi iliyopita. Ilisema hivi: usiku unapotokea huku ukaanza huku kuonekana usiku, mchana ukapotea huku, anakuwa amefuturu aliyefunga. Maelezo haya yanamaanisha maana hasa ambayo inatakiwa kueleweka ni kwamba muda huo wa kufunga umekwisha, kwa maana ya kwamba hata kama haujala, ukishafika muda huo haupo ndani ya funga. Wacha tuseme tumeangalia kwenye kalenda pale, tumegundua kwamba muda wa kufuturu ni saa 1 na dakika 38, si ndio hivyo jamaa? Jua linakuwa limeshazama na nuru yake imeshapotea, Giza limeshaanza kuja huku upande wa mashariki lilipotokea jua. Wewe unang'ang'ania, hautaki kufuturu, unasubiria saa 2 ya usiku, dakika 12 mbele, unadhania ndo kushindilia, unaongezea thawabu. Kwa taarifa yako, kama kuna kitu anachokipata mwenye kufunga, ikifika saa 1:38 hukipati kuvuka muda huo, hukipati tena, hukipati tena, kwa sababu hata kama haujala au kunywa, hauko tena ndani ya swaumu, sio muda tena wa swaumu. Kwa lugha nyingine tuseme, kwa mfano swala, taarifu ya swala ni kauli na vitendo maalumu vinavyoanzwa kwa takbira na kumalizwa kwa salamu. Umefunga swala, umekaa tahiyatu, umetoa salamu, ndio mwisho hapo. Sasa umeng'ang'ana tu hivi, baada ya kutoa salamu umeng'ang'ana hapo, Mwenyezi Mungu anajalia upepo unakutoka. Kuna athari kwenye swala yako na ushatoa salamu? Ipo mashehe? Hujatikisika, baada tu ya kutoa salamu wewe umekauka pale, huenda hata na kidole haujashusha. Ule muundo wa swala wote ushaumaliza, mzunguko wa swala umesha kutoka, na au wewe umeshatoka ndani ya mzunguko wa swala, kwa maana ya kuanza na takbira na kutoa salamu. Umekauka pale sehemu ya swala, umetulia, udhu unakutenguka. Swala imeathirika? Haijaathirika. Saa 1:45 unapigana na mtu labda, au unafanya kitendo katika vitendo ambavyo ulikuwa hautakiwi kuvifanya ukiwa umefunga, lakini sio kunywa maji wala kula chakula. Funga yako ipo au haipo? Ulikuwa haujafungulia. Funga ipo au haipo? Saa 1:45, muda wa kula ilikuwa saa 1:38. Hujala hujanywa, unadundana na mtu ngumi, au ndo unarudi nyumbani kunafanyika cha kufanyika na wewe haujanywa au kula na unadhani, yani ufungue usifungue, kwa maana ya kufungulia. Ukishafika muda wa kufungua hauhesabiki kwamba wewe uko katika swaumu tena. Ndo hii hadithi sasa ambayo inakuja hapa, msiunganishe funga. Mtume amekataza msiunganishe funga. Watu wakamwambia, mbona we lakini unaunganisha? Maana kwamba unatukataza unachokifanya, we mbona unaunganisha? Mtume akamwambia, mimi si kama nyinyi, mimi hulishwa na kunyweshwa, mimi hulishwa na kunyweshwa na Mola wangu. Katika riwaya nyingine, ikiwa basi mtaona hakuna budi isipokuwa muunganishe, basi unganisheni mpaka muda wa daku. Ni kuunganisha kwani huko? Yaani kuna mtu anayefunga usiku, kama mtajihisi mnataka kukawia kula, kawieni mpaka ule muda wa daku ndio mle hapo. Sasa ulikuwa umefunga, si umekawia tu, bado katazo la kuunganisha liko pale pale. Hii ni hadithi ambayo biidhnillahi tutakuja kuichambua kwa uzuri tutakapokutana kesho. Tulisisitiza jama kwamba tufanye mambo yetu mapema ili tupate muda wa kutosha wa darsa kabla ya kuswali swala ya tarawih. Muda huu wa leo ulikuwa finyu kwa sababu muda wa darsa ndo kwanza kulikuwa kunasafishwa hapa. Tutakapokutana kesho inshallah tutajihimiza kufanya vitu kwa haraka ili tupate muda wa darsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.